Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia wakati huu, basi na kuachia na mada hii ambayo inasema sisi ni wale ambao tulizaliwa wakati huu au tupo wakati huu kwa ajili ya kuyageuza mambo, kuzigeuza taratibu, kuzigeuza desturi za wanadamu, yale ambayo yamekuwa ni halali, yamehalalishwa na wanadamu wote. Sasa sisi ni wale ambao tumewekwa na Mungu kwa wakati huu kwa ajili ya kuzigeuza taratibu zao na desturi zao na kuwaonyesha uelekeo wa kuelekea, kwamba ni kweli wanadamu munaamini hiki, lakini sisi tumewekwa na Mungu kwa sababu ya kuwaambia kwamba hiki sio cha kuaminiwa, hata kama kinaaminiwa, ila kinachotakiwa kuaminiwa ni hiki. Mtu wa Mungu, nadhani utanielewa tu, utanielewa ninachokimaanisha. Sisi ni wale ambao tupo katika kizazi hiki kwa ajili ya kusudi la Mungu tu, kwa ajili ya kusudi la Mungu peke yake. Kwa nini naongea hivi? Ni kwa sababu ulimwengu tulio nao au tulipofika ni mahali ambapo ni pabaya sana, ni sehemu mbaya sana. Watu hawaamini katika haki, watu hawaamini katika ukweli, watu hawaamini katika mambo mema, watu wanaamini katika mambo mabaya, dhuluma, utapeli, ufisadi, unyang'anyi, wizi. Hayo peke yake tu ndio yanayofanya watu wayaamini na kuendeleza na kuendelea na maisha katika hayo. Ila sisi ni kizazi ambacho tupo kwa ajili ya kuambia watu hiyo sio njia, ila iko njia yenyewe ambayo watu tulitakiwa kuipita, watu tulitakiwa kuiendea. Sasa mfano, kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye jamii zetu na vimewekewa nguvu na shetani. Nasema vimewekewa nguvu na shetani kwa sababu zinazoitwa sheria sasa ambazo zinamuongoza mwanadamu kwamba tunaenda kwa mwelekeo wa sheria. Mimi nakwambia kwamba sio sheria, ila ni shetani ambaye amejiwekeza kwenye mfumo wa namna hiyo, na ionekane kama ni sheria fulani, ionekane kama ni sheria. Mfano jambo moja, unakuta watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu ambao wapo kwa ajili ya ibada, wanafanya ibada na mambo mema na kuhamasishana mambo mema kwenye ibada, wanawekewa vikwazo na vigingi vingi vya kuleta ugumu wa kufanya ibada, ugumu wa kuendelea na Mungu, ugumu wa kutenda wema katika jamii, ugumu wa kufanya mambo mema. Lakini watu fulani ambao ni majitu tu, niseme ni majitu fulani ambayo milevi, mivuta bangi, mizinzi, yenye tabia chafu za kila namna, mitoa rushwa, mipokea rushwa, mifisadi. Unakuta yale majitu yanapewa nafasi kubwa kwenye taifa, yanapewa nafasi kubwa kwenye jamii, yanapewa nafasi na uhuru mkubwa sana wa kufanya mambo yao. Lakini watu waitwao watu wa Mungu, waitwao watu ambao wenyewe ni kwa ajili ya kutenda mema, kuishi kwa ajili ya Mungu, wanapewa ugumu na ugumu sana kwenye maisha haya ya kawaida. Wanapewa mazingira magumu sana ya kuendesha mambo yao, ya kufanya mambo yao, na kwa kigezo cha kwamba sheria hairuhusu, sheria hairuhusu hivyo, sheria haikutaka hivyo. Sasa nataka nikupe mfano mmoja, Kwa mfano, unakuta habari za Injili na mikutano, wanakuambia mwisho saa 12, sheria inasema hivyo, sheria inasema hivyo. Lakini ukiingia kwenye vilabu sheria haisemi hivyo. Vilabu ni mpaka usiku wa manane watakavyotaka. Wakitaka kukesha kufika mpaka majogoo, wao wanafika mpaka majogoo, wao wanafika mpaka majogoo. Hicho kitu utaona hizo hizo Hao wenye mamlaka, wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, hawa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wanazidi kuyasimamia hayo mambo, na viongozi wengine wa juu zaidi wanayasimamia hayo mambo kwa nguvu na kudai kwamba sheria inasema, sheria inataka. Sasa nimeanza na kusema sisi ni wale ambao tutawaambia kwamba sheria ni ubinadamu, na sheria inayotakiwa kufuatwa ni ubinadamu na utu peke yake, lakini sheria zingine zote za kipuuzi, za kipumbavu, tutawaambia kwamba hizo sio sheria. Huyo ni shetani ambaye amesimama kwa kivuli cha kwamba yeye ni sheria, yeye ni mwongoza mambo ambayo yatakuwa maovu yanaongozwa bila sheria, lakini likitaka litokee jambo jema utasema sheria inasema, sheria inasema. Nikupe mfano mwingine, nikupe mfano mwingine. Mfano, unakuta makanisa yatakapotokea makanisa fulani watu fulani wameamua tu kufanya ibada, wameamua kubadilika kufanya ibada kwa Mungu wao, kwa Mungu wao ambao wao wana uhakika naye, wamemwamini, wamemthibitisha katika mambo kadha wa kadha aliyowafanyia kwenye maisha yao, aliyowafanyia kwenye maisha yao. Unakuta wale watu wanaanza kutengenezewa mazingira fulani ya kwamba sheria inasema kanisa lazima liwe na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano unakuta sheria lazima kanisa liwe eneo fulani ambalo litakuwa lina ukubwa fulani, kwa sababu haya mambo ninayoyaongea najua wao wanayaelewa na wameandika kwenye hizo sheria zao kwamba sheria ni lazima liwe na kanisa ni lazima liwe na eneo lenye ukubwa wa kiasi fulani. Nitatoa tu mfano hapa, unatoa tu mfano kwamba kanisa ni lazima liwe na eneo lenye ukubwa usilopungua heka moja, hekari moja. Sasa unaanza kuangalia kwamba manake wakikutwa watu wanaoabudu kwenye eneo ambalo ni chini ya hivyo, manake wapo kinyume na sheria, kwa sababu sheria inasema lazima wawe kwenye eneo lenye ukubwa wa kiasi hiki ili ijulikane kwamba ni kanisa na ni taasisi fulani ambayo inatambulikana kiserikali, muwe mnatambulikana kiserikali. Unakuta hao watu kwa kigezo hicho watawekewa mazingira magumu na ugumu wa kila namna, na ugumu wa kila namna. Wakuta watu wanaabudu, wanaomba, mtapewa mazingira magumu na ugumu wa kila namna na masharti magumu kuomba kwenu mpaka muda fulani. Sasa tunataka kuambia watu wa Mungu, hizo sio sheria. Huyo ni shetani aliyesimama hapo katikati. Huyo ni shetani aliyesimama hapo katikati. Hizo usifikiri kwamba ni sheria ambazo zitaweza kuiongoza nchi na nchi ikafanikiwa. Hapana, ni shetani aliyesimama hapo katikati kwa ajili ya kuharibu na kuhakikisha anaondoa makusudi ya Mungu juu ya taifa lolote. Nitakusomea Biblia katika kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume ile sura ya 4, nitaanzia ule mstari wa 15. Biblia inasema kwamba wakawaamuru kutoka katika baraza wasifanye, wakawaamuru, nitarudia, samahani, nitarudia, wakawaamuru kutoka katika baraza wakafanya shauri wao kwa wao wakisema tuwafanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana, wala hatuwezi kuikana. Hawa watu walikuwa ni watu ambao wanajaribu kuzima haki, wanajaribu kuififisha haki, kama ambavyo wewe diwani, wewe askofu, wewe balozi, wewe mwenyekiti, wewe afisa mtendaji, Wewe waziri, wewe rais, umekaa mahali hapo ukitaka kujaribu kuififisha haki ya Mungu. Najua umekaa hapo una mipango hiyo ya kutaka kuififisha haki ya Mungu katika nchi, duniani. Unataka kuififisha haki ya Mungu katika ulimwengu huu. Ndo mnajadili mambo kama haya kwamba tunajua ishara mashuhuri imefanyika na hatuwezi kuikana. Iko dhahiri ya kwamba hatuwezi kuikana. Nitaendelea mstari wa 7, inasema lakini neno hili nitarudia neno hili lisije likaenea katika watu, lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wakisema kabisa wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Mstari wa 19 anasema Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu, ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hawa watu wamejaribu kuwatisha kwamba hamtakiwi kusema, hamtakiwi kufundisha. Na wanaosema hivi, wanaowazuia hawa watu, sio kwamba walikuwa hawaujui ukweli, walikuwa wanaujua ukweli, na ndio maana walikuwa wanasema ishara mashuhuri dhahiri kabisa, ishara mashuhuri imefanywa na hawa watu ya kwamba hatuwezi kuikataa, yani hatuwezi kuikataa hata iweje, hatuwezi ila sasa tutafanyeje? Tutafanyeje? Kwa sababu shetani amewajaa ni mwingi sana kwenye mioyo yao, kama ambavyo shetani alivyowajaa viongozi wetu wa taifa hili ni mwingi sana kwenye mioyo yao, hata kama watakuwa wanakataa, wanapinga. Viongozi wengi wa Tanzania, asilimia kubwa shetani amejaa kwenye mioyo yao, shetani amejaa kwenye fahamu zao, amejaa kwenye fikira zao, shetani amejaa kwenye kila kitu kinachowahusu wao, amejaa. Wanajaribu kuufifisha ukweli wa Mungu na haki ya Mungu, kuzima haki ya Mungu, kuzima ukweli wa Mungu, huku wakiwa wanayapenyeza mambo maovu, wanapenyeza mambo mabaya, wanaingiza ushoga katikati hapo, wanaingiza dhuluma, wanaingiza kuua watu wenye haki, wanaingiza kutesa watu wenye haki, wanaingiza kuwafunga watu wenye haki, wanaingiza yani namna nyingi za hovyo wanaziingiza. Lakini ukweli sio kwamba hawaujui, wanaujua. Ndio maana wanasema ni ishara mashuhuri imefanyika na hatuwezi kuikataa, ila tutafanyaje? Tunachotakiwa tuwatishe hawa watu wasiendelee kusema hizi habari, ili manake tuwatishe ukweli usiendelee kuenea, haki isiendelee kuenea, ila dhuluma izidi kutawala sana, ubaya uzidi kutawala sana, uovu uzidi kutawala sana. Sasa sisi ni hawa hapa chini, hawa hapa chini hapa, hawa hapa chini, ambapo 19 mstari wa 19 hiyo Matendo ya Mitume 4:19 anasema Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu, ni haki mbele za Mungu ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ewe kiongozi, ewe waziri, ewe raisi, ewe mbunge, ewe diwani, ewe mwenyekiti, ewe afisa mtendaji, hatuwezi kuacha kuyanena yale mambo ambayo tumeyaona na kuyasikia kwa macho yetu. Kwa macho yetu hatuwezi kuacha kuyaongea haya mambo.
Hatuwezi kuacha kuyaongea. Tumeyaona, tumeyahakiki ya kwamba ni kweli, ya kwamba ni neno la Mungu, ya kwamba wanadamu tunatakiwa tuishi kama Mungu alivyotaka. Mungu alitaka tuishi pasipo kuoneana, pasipo kutesana, pasipo kudhulumiana, pasipo kumfanyia mtu mwingine ubaya, matendo mabaya, mambo maovu. Hatuwezi kuacha kuyaongea mambo ya namna hii, iwe ni kwa namna yoyote mtakayoamua, mtakavyohukumu, mtakavyoyatazama mambo, lakini hatuwezi kuacha kuyaongea mambo ya namna hii. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Mtu wa Mungu, hukumu mwenyewe, hukumu mwenyewe. Tutaachaje kuyasema tuliyoyasikia kwa kiongozi wetu mbarikiwa, tuliyoyaona kwa mtumishi wa Mungu kiongozi wetu mbarikiwa, yale ambayo ameyasema yakatokea kwenye maisha yetu, tutaachaje kuyaona, kuyasema? Tutaachaje kuyasimamia? Hukumu mwenyewe. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu akubariki, lakini ukae ukijua ya kwamba sisi ni wale, sisi ni wale, sisi ni hawa, sisi ni hawa, sisi ni hawa, sisi ni hawa wanaozungumzwa kwenye Matendo sura ya 4. Sisi ni hawa. Neema ya Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.